Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katika kona, tunaona kuna mabinti wawili hapa, akiwepo bidada anaenda kwa jina la Boe na huyu mwingine alikuwa anaenda kwa jina la Umi. Na uweze amini kwamba huyu Boe ni mlemavu wa nini, wa sura bwana, kwamba sura yake imeharibika haribika, yani ni kwamba huyu bidada alizaliwa akiwa na matatizo, na uweze amini kwamba huyu bidada siku aliyozaliwa tu moja kwa moja ni kwamba mamake aliweza kupoteza nini, aliweza kupoteza maisha bwana. Na huyu bidada moja kwa moja aliweza kulelewa nani, aliweza kulelewa na huyu hapa mamake wa kambo. Lakini uweze amini kwamba huyu mwanamama alikuwa anamtesa bidada hadi sio poa bwana, alikuwa kimziaki na alikuwa anamwambia maneno magumu hadi bidada Umi akaa anashangaa bwana, ni kwamba mamake alikuwa anaongea maneno machafu sana, na hichi kitendo bidada Boe amekizoea. Kwa sababu gani? Huyu mwanamama toka Boe akiwa ni mdogo, moja kwa moja alikuwa anamziaki, anamtukana na alikuwa akimfukuza akitaka aweze kufanya aweze kuondoka hapa nyumbani bwana. Sena alikuwa anamwambia kuwa inabidi uondoke bwana, usije ukaniletea mimi laana kwenye nyumba yangu tena, inabidi ukae mbali na mtoto wangu Umi bwana, maana usije ukampatia mtoto wangu laana, mpuzi wewe. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Umi akaamua amchukue nani, amchukue bidada Boe na aweze kufanya na aweze kuondoka bwana, maana ndio ni kwamba mwanamama alikuwa amekasirika hadi sio poa bwana. Sasa mwanamama anashangaa, mpuzi kabisa, anataka niletee laana mimi kwenye nyumba yangu. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada Boe. Uweze amini kwa bidada Boe alikuwa anajichekea tu peke yake. Yaani sio kwamba anacheka ana fly, hapana bwana, ni kwamba anacheka kwa maumivu makali kinoma noma. Kwa sababu gani? Mama yake amekuwa akimnyanyasa kinoma noma, hata kama ni mama yake akambo. Yeye bidada anampenda kinoma noma, lakini ni vile tu mwana mama amtaki nani? Amtaki huyu bidada bwana. Akamwambia jamani Umi, hivi mbona mimi nadharaulika mimi? Ina maana mimi ndo natisha kiasi hicho? Umi akamwambia hapana bwana dada, usiseme hivyo. Kwa nini unasema hivyo bwana? Mama si unamjua tena mtu mkorofi mkorofi. Bado hujamzoeaga tu mama naye dada. Wewe mwache tu aongee na mwisho wa siku mambo yataisha bwana. Maswala kwanza kusema sijui una kasoro si una nini. Hayo mambo achana nayo dada yangu. Akasema hapana, najua Umi unanipa moyo tu. Na siku zote umekuwa ukikaa kwenye upande wangu. Lakini mimi naona kabisa kuwa mama ananichukia. Bidada akasema hapana bwana, mama hakuchukii, mama nakupenda sana. Angekuwa anakuchukia, angekuwa alishakufukuza toka kitambo bwana. Usiseme hivyo. Asema kwa bidada Umi alikuwa anampa moyo nani? Anampa moyo bidada kuwa aendelee kuvumilia bwana, kwa sababu aendelee kujikatia tamaa. Lakini ndio ni kwa bidada alikuwa amejikatia tamaa kwa sababu gani? Kwenye hichi kijiji hakuna mtu mwenye anampenda hata mmoja bwana. Ni kwamba Umi tu ndio peke yake yuko upande wake, lakini watu wote wanamchukia kinoma noma bidada bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada. Huyu bidada bwana anaenda kwa jina la Suji bwana. Na wakati moja kwa moja kama kuja nani, amekuja huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Tola. Na uweze amini kwamba mshikaji waga anampenda kinoma noma huyu bidada. Na huyu bidada ndio mrembo wa hichi kijiji. Unaambia bidada na mashauzi hadi sio poa bwana. Yaani kumpata huyu bidada inabidi uwe na pesa za kutosha. Na mshikaji ni kalungu yeye hapa kwa kana jitetea tetea kwa bidada, lakini bidada alimwambiaje? Mimi uniletee pesa. Ukinipa pesa moja kwa moja nitakuwa na wewe. Ila kama huna pesa huwezi ukanipata mimi hata kidogo bwana. Kumbuka mimi ndio mrembo wa hichi kijiji. Akasema najua kabisa Suji kuwa ndio mrembo wa hichi kijiji, lakini mimi nakupenda Suji. Akasema unanipenda na huna hela. Akasema hamna shida Suji, mimi nitaenda kutafuta hela. Akamwambia nenda katafuta hela, na ukitafuta hela ndio uje unifuate. Sio unakuja kuja hapa huko mikono mitupu. Mkono mtupu haulambwi babu eh. Tafuta pesa upate vitu vizuri. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa anaondoka zake bwana. Uweze amini kwa mshikaji Tola anampenda kinoma noma bidada bwana, noma sana. Basi bwana, tunaona ni wakati fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona bidada Umi akiwa na bidada nani? Na bidada Boe bwana. Wakati wanatembea tembea hapa kuna vijana wakawa wamewaita bwana. Bidada Boe akawa amegeuka zake akawa amejua anaitwa yeye. Akasema sio wewe bwana, hebu ondoka zako na lisula lako limechakaa hilo. Hebu ondoka huko kudadeki, tunamuita wewe mtoto mzuri, mtoto nyepe nyepe huyo, kibonge kibonge. Basi moja kwa moja bidada nani? Bidada Umi ilibidi aweze kumsogelea huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Soni bwana. Sasa bidada kama amefika pale, mshikaji akaanza kumpiga swali, akasema unajua Umi, mimi nakupendaga kinoma noma bwana. Mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa. Unajua Umi kunikubalia mimi utakula bata sana hapa kijijini, utaenjoy bwana. Si unajua tena mimi ndio tozi wa hichi kijiji. Akasema una utozi gani? Akasema mimi ni tozi wewe. Na pia nina pesa. Akasema una pesa wewe? Kudadeki hivi wewe ni njunje si ndio? Yaani ulivyo hivyo unasema wewe ni tozi. Akasema ndio Umi, mimi ni tozi wewe. Warembo wengi wananililia mimi. Akasema ni yao sio mimi. Na mbona mimi niko vizuri tu, vipi wewe? Huku mshikaji wake akawa anamcheka bwana. Akasema kudadeki wewe huwezi kukaa na mimi. Yaani wewe huwezi kukaa na mimi kabisa. Mimi siwezi nikaa na wanaume kalunguye kama wewe. Wewe ni maskini maskini tu hapo ulipo. Unajioshea tu eti si una pesa, si wewe shalobalo, si wewe ni tozi. Tozi gani wewe? Una utozi gani wewe kudadeki zako wewe? Tena masuala kunisimamisha simamisha mimi siyataki. Sitaki tena ijirudie. Mshikaji akasema ah bwana, hebu tulia bwana, tuweze kuongea. Sisi ni watu wazima. Mambo gani unaanza kuniongelea maneno ya hivyo bwana? Unajua mimi nakupenda bwana. Nakupenda kikweli kweli. Na mimi niko tayari kuja kuleta posa kwa mamako niweze kuja kukua. Akasema he, yani wewe kalungu wewe unioe mimi kudadeki zako? Sasa ndio, sasa kudadeki zako nimekwambieje? Nimekwambia tena ukome, kaa mbali na mimi. Wewe unifai. Wewe sio type yangu kabisa wewe. Mimi siwezi kana mwanaume mwembamba kama wewe umekaa kaa kichoko kichoko kudadeki. Yaani kudadeki zako tena kaa mbali na mimi. Sitaki uanze kunifuatilia fuatilia, yani masuala kunisimamisha njiani haya siyataki hata kidogo bwana. Siwezi amini kwa bidada alimjibu shombo mshikaji hadi sio poa bwana. Na baada moja kwa moja kama ondoka, akasema ondoka kudadeki zako, kimtu cheni kibonge wewe. Unafikiri nani atakupenda kudadeki zako? Mimi nataka nikustiri bwege wewe. Na baada hapo moja kwa moja kama amekuja mshikaji akasema ah, kweli mwanangu una maneno ya mkosaji. Baada ya kukosa unamtukana.
Wewe watoto hatukanu wewe, inabidi uende ukaongee naye, mkono mtupu haulambwi. Inabidi uende ukampatie pesa, mpatie pesa, tumia akili wewe. Wewe unatumia si yetu uenzamu wako si utoze, hakuna cha utoze hapa, tumia pesa. Yule mtoto anataka pesa yule, ukitaka tu mpate wewe toa pesa bwana uone. Wenzako tunatumia pesa saizi, hatuhangaiki kama unavyohangaika. Sasa mwanangu, lakini mimi wasichana wengi wananipenda. Mimi handsome boy, handsome boy wa wapi wewe, una pesa wewe? Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona bidada Boe akana tembea zake huku barabarani, lakini wewe amini kwamba kuna wanaume wakawa wanamfuatilia. Jamani, we mrembo, mtoto super, mtoto nyepe nyepe, mtoto nyashe, hebu simama bwana, tuweze kuongea. Bidada alifurahi kinoma noma, akasema leo kuna nini leo? Hawa wanaume wameniita mimi. Hebu kwanza niwasikilize. Akasema geuka bwana mtoto, mtoto mwenyewe nyepe nyepe wewe. Uweze amini kwa bidada kama amegeuka pale. Akasema, hey, jamani we zombie zombie jamani. Mbona una nyashi? Kumbe sura ndio hivyo. Hapana bwana, wewe unamtaka kwa sababu hapana bwana, mimi nakuachia wewe, mimi simtaki. Mimi sikujua kama ni huyu bwana. Mimi naondoka zangu. Sasa uweze amini kwa bidada anaziakiwa kinoma noma bwana. Angekuja bongo huyu wauni tungepita naye bwana. Sisi wabongo tunaangalia ni nyashi tu. Maswala sijui ya sura, sura hata mbuzi anayo. Sisi tunaangalia nyashi. Sasa wapuuzi hawa wanaangalia sura, wewe achana nao. Na hakuna mwanaume yeyote anayempenda bidada bwana. Hasa kuna deki zako unasimama na kusimama wakati unajijua wewe ni libaya na una likovu. Bwege nini? Hebu toka zako hapa. Sasa uweze amini kwa bidada akamondoka zake. Sasa akasema na hakuna mwanaume yeyote mwenye atakupenda wewe kudadeki wewe, inabidi kwanza ufe. Basi bwana bidada Boe yote haya alikuwa anayakumbuka bwana, baada ya kuweza kuziakiwa na wale vijana. Wakati mmoja kwa moja kama amekuja nani, amekuja Umi bwana. Sasa uweze amini kwamba Umi alikuwa mwachi bidada hata kidogo bwana. Sasa bidada anavyokuwa ana majonzi, basi moja kwa moja nilikuwa bidada alikuwa anakuja kwa ajili ya kumpa moyo, kumfariji. Lakini ndio hivyo nilikuwa bidada ilifika time alichoka bwana, maana alikuwa anaona watu wanamnyanyasa, yani kwamba yeye toka akiwa mdogo amekuwa kinyanyaswa tu, akiziakiwa. Yani hakuna mtu yoyote mwenye anampenda. Hakuna mwanaume yoyote mwenye amejitokeza kwa ajili ya kumpenda nani, kwa ajili ya kumpenda huyu bidada bwana. Na bidada anadai kuwa yeye ana faida gani sasa kuendelea kuishi hapa duniani, maana hakuna furaha yoyote yenye anaipata hapa duniani bwana. Bora aweze kufanya, bora aweze kupoteza maisha. Sasa uweze amini kwa bidada alikuwa anajikatia tamaa kuwa yeye bora aweze kufanya, bora aweze kupoteza maisha kutokana na watu wanavyomchukulia bwana. Ni kwamba watu wanamdharau sana, wanamnyanyasa, wanamtenga, anajiona yeye kama na kasoro vile. Lakini bidada hapa akamwambia hapana, usiseme hivyo dada. Akasema usinipe moyo jamani Umi, wewe peke yako ndio umekuwa ukinipa mimi moyo, lakini watu mimi wananichukia. Akasema hapana, hata kama wanakuchukia wote, lakini dada mimi sikuchukii, mimi nakupenda dada, na mimi niko sambamba na wewe, na kama ni swala la mwanaume usijali dada, Mungu ataleta tu mwanaume. Yupo mwanaume wako sahihi ambaye atakupenda na mtapendana dada yangu, na huyo mwanaume hatajali kwa wewe sura yako si na madonda, sura yako si imeoza, yeye hatajali kitu cha namna hiyo bwana, atakupenda jinsi ulivyo. Usiwe na wasiwasi. Mimi ninachokuomba uweze kuwa na nini, uweze kuwa na subira. Sasa uweze amini kwa bidada alikuwa anampa moyo nani? Alikuwa anampa moyo ndugu yake kwa aweze kusubiria bwana. Ni kwamba mwanaume akumpenda yeye huenda bado hajaweza kufanya, hajaweza kuzaliwa. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji Tola bwana. Sasa unaambia mshikaji kaona mawazo kinoma noma. Ndio hivyo amemwahidi bidada kula ataenda kumpelekea kiasi cha fedha, na hapo alipo naambia mshikaji ni kalungu yeye, hana kazi hana nini bwana, kana waza mambo gani haya. Na hapa alikuwepo na huyu hapa kakake. Kaka anamuuliza wewe vipi, shida ni nini? Au tena Suji amekuletea shida? Mshikaji akamwangalia akasema kaka, kama unavyojua bwana kwamba Suji mimi ananitesa moyo wangu sana. Mshikaji ilibidi afanyeje? Aweze kuinuka. Hivi ni mara ngapi nimekuambia kuwa Suji hakupendi? Suji hakupendi wewe. Hebu achana naye, atakuumiza tu bure. Mwanamke gani anakuwa anataka hela kwako? Kila ukienda kupambana ukifanya kazi unaenda kumpelekea pesa na bado mtu hakupendi. Hivi unafikiri utaishi hivyo hadi lini? Lakini mshikaji akasema hapana kaka bwana, mimi Suji nampenda, acha kunikatisha tamaa. Na baada hapo moja kwa moja ni mshikaji akawa ameinuka zake na kaondoka zake. Lakini ndio ni kwamba kaka yake alikuwa anamshauri mdogo wake aweze kuachana na Sunji, maana ndio ni kwamba Sunji ampendi hata kidogo. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji Tola bwana, alikuwa amechemsha zake maharage hapa. Basi moja kwa moja ilibidi aje aipue haya maharage bwana, semana ndio hivyo ni kwamba lisi yanaungulia. Lakini uweze amini kwamba Tola anavyoipua yale maharage ililipuka gesi ile kama imemlipukia usoni bwana. Sasa uweze amini kwamba Tola alilia kinoma noma, kaka kaka jamani kaka. Moja kwa moja ni kwamba Tola kama amefanya kama ameletwa hospitalini bwana. Sasa uweze amini kwamba Tola aliumia vibaya mno bwana, kwamba ile gesi ilimchoma sana usoni na iliweza kumletea shida kwenye macho bwana. Sasa na hapa mshikaji alikuwa analia kinoma noma, kakake akaendelea kumtuliza na kana anampa moyo kuwa atakaa sawa muda si mrefu. Lakini mshikaji akamwambia hapana kaka, usinipe moyo, mimi siwezi nikapona bwana, ni kwamba macho yangu hayaoni kabisa. Mshikaji akasema hebu tulia mdogo wangu, utaona tu, ili swala tumwachie tu Mungu. Na uweze amini kwamba baada ya muda ilibidi mshikaji aweze kuruhusiwa kuja nyumbani bwana, maana ndio hivi ni kwamba macho yake saizi hayaoni hata kidogo. Na uweze amini kwamba kakake hapa alikuwa anamwambia kuwa mdogo wangu, ulikuwa unasema sijui unampenda Suji na mnapendana, haya toka umeumwa wewe hapa Suji sijai muona amekanyaga hapa, afu unaendelea kumlilia lilia. Wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona Suji bwana. Sasa Suji alikuwa amekuja zake kwa mshikaji kuja kufuata nini? Kuja kufuata kibunda chake, lakini akawa amesikia maongezi yale ambayo mshikaji alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na kakake bwana, na mshikaji alikuwa anadai kuwa Suji inabidi aje hapa aweze kumuguza mshikaji. Bidada baada ya kusikia kuwa inabidi aje kumuguza mshikaji, aisee, uweze amini kwamba alitoka ndugu kinoma noma. Sasa wewe nani amuguze Sasa alitoka nduki hadi sio poa bwana. Na kaka alikuwa anaendelea kumsihi kuwa aweze kuachana na Suji, maana ndio hivyo ni kwamba yule Suji ampendi hata kidogo bwana. Sasa angekuwa ni mwanamke anayempenda moja kwa moja, kati amepata matatizo hapa angekuja kumwangalia na kuja kumchukulia uangalifu bwana. Sasa na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama mfanya jakaa ameweza kuondoka zake, akamwacha mdogo wake anaendelea kulia pale bwana. Mshikaji analia kinoma noma hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji Tola alichoamua ilibidi afanye jaende moja kwa moja nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa kina Suji bwana. Sasa wakati akiwa barabarani ase uweze amini kwa bidada alikuwa zake lodi bwana. Sasa akawa anashangaa namuona mshikaji hapa. Huyu vipi tena jamani? We vipi? Mbona unatembea barabarani peke yako afu na uoni? Sasa jamani, samani dada. Samani vipi bwana? Unatembeaje barabarani? Na inabidi uwe na mtu akuweza kuchukulia uangalifu. Sasa dada, unaponiona mimi hapa sina mtu yeyote bwana. Na hapa moja kwa moja naenda kwa mpenzi wangu huko. Niende nikajue hali yake ikoje. Bidada akashangaa, yaani mtu ni mgonjwa unaenda kumwangalia mpenzi wako tena uende ukajue hali yake ikoje? Sasa ndio nampenda sana mpenzi wangu. Nakuomba dada uweze kufanya, uweze kunisaidia niweze kwenda huko kwa mpenzi wangu nikakutana naye. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada ilibidi afanye aweze kumchukua mshikaji na aweze kumsindikiza wapi? Aweze kumsindikiza huko kwa mpenzi wake bwana. Na huyu bidada Boye ni mwalimu. Kwa bahati nzuri bidada alikuwa na kigali chake cha shuleni hapa, alimchukua mshikaji na moja kwa moja alimleta wapi? Alimleta kwa huyu bidada. Lakini walipofika kwa bidada huko, aisee unaambia waliwashiwa moto kinoma noma, na bidada aliwatimua pale, mbaya sitaki kuwaona kudadeki zenu nyie. Mimi siwezi nikakaa na mtu kipofu. Ondokeni hapa kudadeki. Asiwezi amini kwa bidada hapa Boye ilibidi amchukue nani? Amchukue mshikaji hapa aweze kuondoka naye, maana bidada alimwambia akiendelea kukaa hapa ataweza kufanya, ataweza kuwamwagia maji ya moto bwana. Sasa nilikuwa mshikaji akawa anashangaa jamani, baby baby baby, Suji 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 wapi? Hebu twende huko eh. Mtu mwenyewe hakutaki, unaanza kung'ang'ana unang'ang'ana wa nini? Basi moja kwa moja bidada ibidi afanye aweze kumchukua mshikaji cha nguvu nguvu bwana, aweze kumtoa hapa, maana ndio nilikuwa bidada alikuwa amewaka kinoma noma, kwa sababu ondokeni kudadeki, na iwe mwanzo na mwisho kuja hapa, tokeni na kigali chenu hichi kudadeki zenu nyie. Aisee unaambia bidada ni njunje hadi sio poa bwana. Basi bwana bidada ibidi afanyeje? Aweze kumchukua mshikaji aweze kumleta mpaka wapi? Mpaka huko nyumbani kwake bwana anakoishi. Sasa mshikaji aliumia kinoma noma, hakuamini kuwa Suji ndiye aliweza kumjibu vile. Wakati mmoja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja mshikaji ambaye ni nani? Ni kakake bwana. Kana shangaa mdogo wake vipi? Nini kilichomkuta mdogo wake? Bidada ilibidi aweze kumsimulia mshikaji kila kitu kwa huyu mshikaji alienda wapi? Alienda kwa mpenzi wake. Lakini cha ajabu ni kwamba mpenzi wake ametufukuza kama mbwa na amedai kuwa tukiendelea kukaa pale atatumwagia maji ya moto. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma, na mara kadhaa amekuwa akimuonya mdogo wake asiweze kwenda tena kwa huyo mwanamke. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ampendi. Lakini ndio ni kwamba mdogo wake asikie hadi sio poa bwana. Akasema dada, nashukuru sana, nashukuru sana dada, na huyu mdogo wangu mimi nimemuonya sana huyu, lakini asikie. Basi moja kwa moja ni kwa bidada akameaga zake pale na kanadai kuwa yeye anaondoka zake, na mshikaji alimshukuru bidada kwa kuweza kufanya kwa kuweza kumfikisha salama hapa nyumbani bwana. Na uweza amini kwamba ukaribu wa bidada Boye pamoja na mshikaji ukawa unaendelea kuwa mkubwa siku hadi siku bwana. Kwa bidada alikuwa anakuja kumtembelea mshikaji hapa, na uweza amini kwamba hali ya mshikaji ikawa inaendelea kutengamaa siku hadi siku. Na uweza amini baada ya muda ni kwamba bidada ilibidi afanye awe na mahusiano na mshikaji, kwa sababu aliona mshikaji ni mtu sahihi wa kuweza kuwa naye bwana. Kwa sababu gani? Mshikaji naye ni mlemavu, naye pia ni mlemavu bwana, na mshikaji naye apendwi na watu, naye pia apendwi na watu. Kwa moja kwa moja ilibidi wafanyeje, waweze kuwa kwenye mahusiano bwana. Na ndio kwa mara ya kwanza bidada anapata mwanaume toka amezaliwa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Fela, na uweza amini kwamba mshikaji alitimba leo kwenye hichi kijiji baada ya kutoka zake huko mjini, na huyu mshikaji ni daktari mkubwa kinoma noma bwana. Wakati huo moja kwa moja tunaona kuna bidada hapa kana mwashia moto huu mwamba, na uweza amini kwamba mshikaji Fela ilibidi afanyeje, aweze kushuka zake chini. Akana shangaa, Umi ni wewe? Umi akashangaa, hey, Fela ni wewe? Akasema ndio mimi bwana. Sasa uweza amini kwamba Umi alienda moja kwa moja kumkumbatia nani? Kumkumbatia Fela bwana. Na alifurahi kinoma noma kumuona Fela. Unaambia Fela naye alikupiga anaishi kwenye hichi kijiji, na mwisho wa siku ni kwamba mshikaji aliondoka zake kwenda zake wapi? Kwenda zake huko nje ya nchi kuendelea na masomo bwana. Kwa leo hii mshikaji ameweza kurudi kwenye hichi kijiji na amerudi kama daktari kuja kufanya kazi kwenye hichi kijiji bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada alifurahi kinoma noma kusikia kuwa mshikaji sasa ni daktari bingwa na ana maisha mazuri hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada nani? Bidada Boye bwana, kama amekuja nani? Kama amekuja na mshikaji Tola wapi? Huku nyumbani kwa mamake bwana. Na alikuja moja kwa moja kumtambulisha mshikaji kuwa yeye ana mahusiano saizi na nani? Na huyu mshikaji sasa. Lakini uweze amini kwamba mwanamama hakuwa tayari kuweza kufanyaje? Kuweza kumpokea huyu mshikaji bwana. Sasa na mwanamama kana mzee yake bidada akasema, mama eti nimepata mchumba. Mchumba gani kudadeki? Ni mchumba gani? Yaani kwanza mimi nishakwambia sio mama yako. Sasa mama, lakini mbona unaongea maneno ya kashfa kama hivyo mama? Sio vizuri unavyofanya hivyo bwana. Binti yako amenileta hapa ili aje kunitambulisha kwako. Akutambulisha kivipi? Nani alikwambia kuwa mimi mamake? Mimi sio mamake kudadeki zake. Mimi sio mamake kabisa. Tena naomba muondoke. Ondokeni kudadeki. Kwanza wewe si kipofu wewe. Wewe uone. Mmeona walemavu kwa walemavu. Sasa mtaishije maskini wa Mungu? Hebu ondokeni hapa kudadeki zenu nyie. Aisee, uweze amini kwamba na mama ni kaksi hadi sio poa bwana. Alimtimua nani? Alimtimua bidada pamoja na mshikaji aisee. Akamwambia hebu ondokeni hapa kudadeki zenu nyie. Basi moja kwa moja bidada ibidi afanye aweze kuondoka. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji hapa Tola kama amelala zake, na wakati huo ni kwamba kakake akawa anasoma soma hapa kitabu mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Wakati moja kwa moja ni kwamba Tola kama ameshtuka na kichwa kilikuwa kinamuuma hadi sio poa bwana. Kwamba kakake anashangaa, Tola nini shida? Akamwambia kaka kichwa kinaniuma. Kichwa kinakuma kivipi? Mbona sikuelewa? Sasa kaka kichwa kinaniuma na macho pia yananiuma bwana. Akasema wewe nini shida? Akamwambia kaka mimi mwenyewe sielewi.
Bwana, hebu twende nikakupeleka hospitalini. Akasema macho anauma, yanauma kaka macho. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji macho alikuwa anamuuma hadi sio poa bwana sasa. Lakini mshikaji huwezi amini, akawa anafumbua macho akawa anashangaa, mbona kama naona? Akasema mdogo wangu vipi? Kama unajisikia vibaya nikakupeleka hospitalini. Akamwambia kaka, kaka kuna kitu sielewi. Uelewi nini sasa? Mbona sikuelewelewi eh? Akasema kaka mimi mbona kama naona. Unaona? Unaona kivipi bwana? Hebu acha masiala. Akasema kaka mimi naona. Naona kaka. Akasema naona kaka jamani, naona. Akasema unaona, una uhakika? Sasa ndio kaka naona. Sasa huwezi amini kwa kaka alishangaa kinoma naona. Akasema nimevaa shati gani? Sasa kaka umevaa shati jeupe. Akamwambia mdogo wangu mnaona bwana. Sasa huwezi amini kwa mshikaji alimkumbatia nani? Alimkumbatia mdogo wake bwana. Baada ya kuona mdogo wake anaona, sasa huwezi amini kwamba mshikaji Mungu alimsaidia, na moja kwa moja ni kwamba siku ya leo macho yake alifanyaje? Yaliweza kuona tena bwana. Sasa ilikuwa ni furaha kinoma noma, yani kwamba kaka mtu alifurahi, yani mdogo wangu naona jamani, namshukuru Mungu. Sasa kaka naona sasa jamani, kaka naona jamani, Mungu amenisaidia hadi naona. Sasa ilikuwa ni furaha kinoma noma, yani ni furaha iliyoje I say, ilikuwa ni hatari hatari. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji Fela bwana. Na leo hii moja kwa moja alikuwa ameanza zake nini? Ameanza zake kazi yake ya udaktari. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba hapa bidada Boye bwana. Sasa na leo hii bidada alikuwa amekuja kuchukua nini? Kuchukua ripoti yake, maana ndio ni kwamba aliweza kufanyiwa vipimo na mshikaji alikuwa amemuita kwa ajili ya kuja kufanya kwa ajili ya kuweza kupokea majibu yake. Basi moja kwa moja ni kwa bidada kama ameweza kufanya, kama ameweza kukaa pale bwana. Akasema nimefuata majibu yangu baada ya kuweza kufanyiwa vipimo. Mshikaji akasema usijali bwana, ni kwa majibu yako ninayo hapa. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji afanyeje? Aweze kuinuka zake pale, aweze kuchukua karatasi la majibu aweze kumpatia bidada. Isiweze amini kwa bidada alivyosoma lile karatasi la majibu alifurahi kinoma noma, na aliambia kuwa hiyo sura yake inaweza katibiwa na akawa sawa. Ise bidada alifurahi hadi sio poa bwana. Ise alishukuru kwa huyu mshikaji, maana ndio ni kwamba mshikaji baada ya kuja hapa kijijini amekuja na neema kweli kweli bwana. Aliweza kuipima sura ya bidada na aligundua kuwa bidada anaweza karudi kwenye hali yake ya kawaida baada ya kufanyiwa upasuaji bwana. Sasa unaambia bidada alifurahi kinoma noma, na mshikaji akasema usijali bwana, ni kwamba sura yake itakaa sawa bwana. Sasa ni kwamba bidada alifurahi akasema jamani, nashukuru sana daktari, nashukuru sana jamani daktari, Mungu akusaidie jamani. Sasa na daktari akamwambia usiwe na wasiwasi, wewe nenda tu nyumbani kajiandae bwana kwa ajili ya kuweza kufanyiwa upasuaji bwana, kwamba siku yoyote ndakuita uje ufanyie upasuaji. Sasa unaambia bidada aliamka kwa furaha kinoma noma na kaa anafanyaje, akaa anaondoka zake. Huku mshikaji naye akaa anafurahi kinoma noma baada ya kumuona bidada ana furaha bwana. Unaambia huku upande wa pili ni fulani kupiga maombi, yani ni nyimbo tu zinaimbwa huku. Akasema kanisa amini amini. Akasema ngoja niende kwa Sunji, Sunji atafurahi kinoma noma. Mshikaji akashangaa, kwa Sunji tena? Akamwambia mdogo wangu vipi? Mbona unanitoa kwenye mood? Nilikuwa na furaha kakako, nilikuwa na enjoy hapa. Nataka niende kweli kwa Sunji. Kwa Sunji kutafuta nini? Kati Boende alikuwa na wewe hapa, alikuwa anashinda tu anakuangalia wewe, anakuchukulia uangalifu. Alafu sasa tunasema unaenda kwa Sunji. Kwa Sunji kutafuta nini? Lakini akamwambia kaka, lakini Sunji unajua mimi nampenda sana Sunji kaka. Na Sunji aliniacha mimi kwa sababu ni kipofu. Kwa hiyo sasa hivi venye naona kaka, atafurahi kinoma noma kuniona naona saizi. Wakati moja kwa moja kama amekuja bidada Boea sasa, na uwezi amini kwa bidada alikuja zake na furaha, lakini alivyokuja huko alishangaa anamkuta nani? Anamkuta mshikaji. Anaona. Akamwambia anaona saizi bwana, mwenzako anaona. Bidada akashangaa, jamani unaona kweli? Jamani unaniona? Unaniona mimi hapo unaniona? Lakini uwezi amini kwamba mshikaji Tolaka anashangaa, hii kitu vipi? Mbona nini tena jamani we? Vipi hiyo sura yako mbona kama imeozaoza? Akasema usijali bwana, mimi ndo nilivyo. Akasema ndio ulivyo, ndio ulivyo kivipi bwana? Ina maana ndio buye jamani, mambo gani haya? Mimi sina mpenzi kama wewe. Kila mtu akabaki anashangaa. We Tola, ina maana wewe umjui wewe, umjui wewe kudirect ubo wewe. Sasa ndio anakuchukulia ungalifu wewe. Leo unasema umjui. Akasema kaka mimi siwezi bwana nikaa na mwanamke kama huyu. Mimi nilikuwa kipofu bwana, sikuweza kumwangalia vizuri. Yaani mimi kweli kaka, ina maana nilikuwa na mahusiano na huyu mwanamke huyu aliyeozaoza huyu? Hapana jamani kaka, ni kitu hakiwezekani bwana. Siwezi mimi nikaa na mwanamke kama huyu bwana. Sasa kwani sasa kaka kuniambia kuwa nimechukua kitu chenye sio? Akamwambia mdogo wangu, hebu acha mambo ya ajabu. Huyo mwanamke mwenye unamtaka huyo si Sunji huyu alikukataa, lakini moja kwa moja huyu mwanamke ndiye aliyekusaidia. Akasema hata kama alinisaidia kaka, mwanamke gani ameoza sura hivyo? Mimi siwezi kuwa na mwanamke mwenye ameoza sura hivyo bwana. Sasa ni kitu hakiwezekani. Akasema wewe mdogo wangu, hivi una shida gani wewe? Hebu acha mambo ya ajabu bwana. Huyu mwanamke ndiye alikuwa anakuchukulia wewe uangalifu wewe. Alikuwa anakujali wewe. Leo huyu unasema umtaki kweli? Aisee, uweza mimi kwa bidada pale pale alipata pressure bwana, kama amedondoka zake. Yani alikuwa anatarajia kuwa labda huyu mwanaume mwenye amempata ataweza kutengeneza naye maisha, lakini uweza amini kwa mshikaji baada ya kuona tu akawa amemkataa bidada bwana, akawa anadai kwa yeye aweza kawa na mwanamke mwenye ameuza sura kama huyu. Na uweza amini kwa bidada baada ya muda ilibidi atulie zake huku ndani bwana, na alikuwa na majonzi kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba mwanaume alikuwa anampenda, alikuwa anamfanyia kila kitu, kumbe mwanaume mwenyewe wala hata alikuwa hana hata hisia naye bwana. Sasa baada tu ya kuona moja kwa moja amemtelekeza. Sasa unaambia bidada alikuwa analia hadi sio poa bwana, alikuwa na huzuni, haelewi mwanaume gani mwenye atakuja ampende yeye, maana kila mwanaume anamchukia yeye bidada bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Umi. Sasa uweza amini kwamba Umi leo hii alimtimbia nani? Alimtimbia mshikaji bwana. Sasa na huyu bidada bwana anataka moja kwa moja aendelee na kuwa na mahusiano nani? Na mshikaji bwana, lakini niweze amini kwamba mshikaji alimwambia hapana bwana, mimi na yeye hatuwezi tukawa na mahusiano. Lakini bidada akamwambia hapana jamani, inabidi tuendelee na mahusiano Fela, unajua mimi bado nakupenda sijaacha kukupenda toka kipindi kile, kwa nakuomba Fela tuendelee na mahusiano kama kawaida bwana. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, sasa tushakuwa watu wazima Wewe una maisha yako na mimi pia na maisha yangu. Kwa hiyo sihitaji kuwa na mahusiano. Wewe tafuta tu mwanaume ambaye atakufaa na muweze kutengeneza familia. Yaani kiukweli mimi sina hisia na wewe saizi. Yaani nakuchukulia kama rafiki yangu, kama dada yangu. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji kama ameondoka zake. Sasa unaambia Umi hapa remind kinoma noma. Yaani alikuwa anatamani mshikaji aweze kuwa mtu wake, lakini ndio maana kwa mshikaji alimtolea nje bwana. Sasa tunakuja upande wa pili tunamwona nani? Tunamwona bidada Suji bwana. Leo hii alishtuka kinoma noma baada ya kumuona nani? Baada ya kumuona Tola. Akashangaa, Tola ni wewe? Nini kilichokuleta tena hapa? Hivi unaona? Akasema ndio ninaona bwana. Bidada kana anashangaa, akasema mgoje kweje sasa mpaka unaona wewe? Mbona alisema uwezo ukaona? Akasema ndivyo bwana, kwa Mungu amenisaidia ninaona saizi na nimekuja hapa tuweze kuendelea na mahusiano. Wewe ulikuwa umeniacha mimi kisa sioni. Kwa saizi naona. Akasema tuendelee na mahusiano. Sasa hivi swala la kuendelea kwenye mahusiano, lakini una hela, una hela. Akamwambia hapana bwana, sina pesa, lakini pesa mimi nitatafuta. Usijali bwana, mimi nitatafuta pesa nitakuja nikupatie. Chochote utachokuwa unakihitaji mimi nitakupatia bwana. Sasa wewe utanipatia na una hela. Mimi ninachotaka ni hela. Kama unataka tuweze kuendelea na mahusiano mimi na wewe, inabidi ufanye uweze kutafuta hela kwa bidii bwana. Mimi ninachotaka ni hela tu hapo. Ukinipa pesa basi moja kwa moja sisi tutaendelea na mahusiano kama kawaida. Mshikaji akasema mimi niko tayari hata kutoa figo yangu niweze kuuza, lakini niweze kufanya, niweze kupata pesa, niweze kukupatia wewe, mwanamke mrembo, mwanamke wa maisha yangu. Lakini bidada akamwambia unaongea sana bwana, hebu lete pesa. Tafuta pesa unipatie bwana, si unaongea ongea tu. Ukipata pesa uje nije nikupatie penzi. Kama una pesa uweze ukapata penzi. Penzi tu utakuwa unalisikia tu kwenye redio. I say uweze amini kwa bidada baada hapo kama ameondoka zake. Mshikaji akamwambia jamani Sunji, Sunji. Akamwambia ndio hivyo bwana, akatafute hela. I say uweze amini kwa mshikaji aliachwa solemba. Basi bwana tunakuja upande wa pili tunamwona nani? Tunamwona bidada hapa. Boye kama ametulia zake na alikuwa anaendelea na harakati zake kama kawaida. Wakati moja kwa moja ni kwamba mlango kama umeweza kugongwa bwana. Basi moja kwa moja bidada Boye ilibidi afanye aende akafungue mlango. Sasa uweze amini kwamba alikuwa ni nani? Alikuwa ni mshikaji Fela bwana. Aliweza kutimba moja kwa moja kwa bidada Boye bwana. Bidada Boye akana shangaa, jamani Fela ni wewe daktari? Akasema ndio Boye, vipi umeshtuka? Akasema ndio nimeshtuka sana kukuona. Akasema usijali bwana, nimepeleleza nimeweza kugundua kuwa wewe unaishi hapa na nimekuja tuweze kupiga stories. Unajua tena mimi sasa nimekuwa ni daktari wako, kwa hiyo inabidi niwage na kuangalia na kuchukulia uangalifu. Akasema hamna shida bwana, hebu karibu. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi afanye aweze kumkaribisha mshikaji aweze kutulia zake hapo bwana. Sasa bidada akamwambia vipi, unatumia nini niweze kuandalia? Sasa chochote tu chenye kipo nipatie. Akasema usijali bwana, ngoja nikuletee mambo fulani hivi malotelote masinasiko kama yote. Sasa uweze amini kwa bidada aliandaa zake pale malotelote na kama amempatia mshikaji akawa anaendelea kuenjoy kufurahia maisha. Sasa unaambia mshikaji alikula msosi ule. Akanamwambia sasa kiukweli huu msosi ni mtamu sasa. Bidada akawa anafurahi hadi sio poa bwana, baada ya mshikaji kusifia msosi wake. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja hapa bidada Umi. Umi akawa anashangaa anamuona nani? Anamuona mshikaji huku. Sasa jamani, we vipi tena? Nini kilichokuleta hapa? Akasema nimekuja kumtembelea rafiki yangu Boye. Bidada akashangaa, rafiki yako Boye? Kivipi kivipi? Akasema ndio Boye ni rafiki yangu. Akasema ala kumbe. Akamwambia ndio dada, Fela ni rafiki yangu na Fela ndiye atakayenifanyia mimi operation wa sura yangu. Bidada akasema oh, kumbe jamani, kumbe ndio hivyo. Mimi nilikuwa sijui kama nyie mna ukaribu kiasi hicho. Akamwambia usijali dada bwana, hata hivyo nilipanga kukwambia sasa, lakini uweze amini kwa bidada akawa ameondoka zake bwana. Na unaambia bidada alikuwa amemind kinoma noma baada ya kumuona Boye ana ukaribu na nani? Na ukaribu na Fela. Na baada ya muda ilibidi bidada afanye aweze kumkalisha pembeni Boye na muonye kuwa aweze kukaa mbali nani? Aweze kukaa mbali na Fela bwana. Boye akana shangaa kuna shida gani mdogo wangu? Akasema nimekwambieje uweze kukaa mbali na Fela. Fela ni wa kwangu mimi sio wa kwako, maana naona nakunyemelea. Akasema hapana bwana, yule ni daktari wangu na yule ndiye atakayenifanyia mimi operation. Kwa hiyo alikuja tu kunichukulia uangalifu. Akasema kuchukulia uangalifu kivipi? Wakati naona kabisa na kuangalia na kutamani tamani Naona kabisa na kuangalia na kutamani tamani, afu Boye na kuomba upate kukaa mbali. Yule ndio mwanaume ninayempenda mimi na ndio mwanaume wangu, na ukiendelea kuniletea letea za kuleta kudadeki zako na mimi nitakuchukia maisha yangu yote bwana. Wewe mpuuzi nini wewe? Yaani na sura lako hilo lilivyo libaya libaya hivyo uweze kumchukua mpenzi wangu kweli? Aise uweze amini kwamba Boye hakuamini, yani kwamba hadi huyu ndugu yake leo hii anamziaki bwana. Akamwambia ile sura lako libaya, uweze ukawa na mwanaume kama yule. Yule mwanaume ni daktari na ana pesa bwana. Yule ni wa kwangu tu sio wa kwako. Na baada hapo moja kwa moja ni kwa bidada akamfanya kama ameondoka zake. Boye alishangaa. Hii kweli hatari. Basi bwana uweze amini kwamba baada hapo ni kwamba Boye ilibidi aje afanye nini? Aje aongee na mshikaji bwana na amuonye kuwa inabidi aweze kukaa naye mbali. Kwa sababu gani? Mdogo wake hajapenda hata kidogo bwana, na amedai kuwa ana mahusiano. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, mimi sina mahusiano na nani na Umi hata kidogo bwana. Umi alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani, lakini sasa tushakuwa watu wazima, mimi na maisha yangu na yeye na maisha yake bwana. Kwa aweza akanipangia mimi niweze kuwa na nani na siweze kuwa na nani. Kwa hilo ondoa shaka bwana, usiwe na wasiwasi. Lakini bidaa ndio hivyo, ni kwamba kuweza kujisikia vizuri hata kidogo. Alimsi mshikaji kuwa aweze kufanya aweze kukaa mbali bwana. Kwa sababu gani? Yule ndio mtu wake karibu ambaye alikuwa anamjali. Kwa akiweza kugombana naye hakuna mtu mwingine mwenye atamjali bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa mshikaji ilibidi afanyeje? Aweze kumuelewa bidada nini anacho kimaanisha bwana. Sema maana ndio ilikuwa bidada alimsi kuwa aweze kukaa naye mbali. Kama ni masuala ya kutibiwa basi wataonana wapi? Wataonana hospitalini bwana. Lakini masuala ya kwanza kumfatafata nyumbani hayataki hata kidogo. Mshikaji ni muelewa kama muelewa nani kama muelewa bidada bwana. Sasa na uweza mimi baada ya muda mshikaji ilibidi amfuate nani? Amfuate bidada bwana. Nika bidada kalifly kinoma noma leo hii, kalijua labda moja kwa moja kwa Mshikaji amekuja kukaambia kuwa anakapenda, lakini kilichomleta hapa mshikaji ni kitu kingine tofauti kabisa na hicho chenye bidada nawaza bwana. Sasa bidada kana fly bwana, yeye anatamani mshikaji amwambie kuwa anampenda, lakini mshikaji ayombea no. Cha kwanza kabisa Umi, naomba pate kunisamee. Bidada akasema jamani, nikusamee nini jamani, kipenzi changu, wewe niambie tu kama unanipenda. Wewe niambie, mimi niko tayari kwa kila kitu, hata kukupatia kitumbua changu kitafune saa hizi niko tayari. Mshikaji akasema hapana bwana, mimi sihitaji nikutafune kitumbua chako. Mimi nimekuja hapa kukuambia kuwa nampenda Boye. Akasema wewe nini? Akasema ndio Umi, mimi nampenda Boye bwana. Toka siku ya kwanza nimemuona mimi nimempenda. Akasema unasemaje? Akasema kweli mimi nampenda Boye bwana. Licha kuwa na sura yake si mbaya, si mbovu vile. Mimi nimempenda kinoma noma. Akasema hivi wewe umepatwa na nini? Boye amekuloga si ndio? Akasema hapana bwana, ni mapenzi. Boye mimi hajaniloga. Na hata haelewi kama mimi nampenda bwana. Ila nimekwambia wewe kuwa nampenda nani? Nampenda Boye. Akasema wewe acha kuongea hivyo. Unaongea nini wewe? Hivi wewe umelogwa wewe? Umelogwa Fela si ndio? Umelogwa wewe nakuuliza. Fela kanashangaa kivipi bwana? Mbona sura yule Boye mwenye sura mbaya mbaya chafu chafu ile unampenda kweli? Kivipi? Akasema ndio mimi nampenda huyo Boye na niko tayari kumuoa. Akasema uko tayari kumuoa? Akasema ndio niko tayari kumuoa. Ese uweze amini kwa bidada alichoka kinoma noma bwana. Na kuamini ese. Na hii sehemu yetu ya kwanza inaishia hapa bwana ese, na muda si mrefu ni kwamba itakuja sehemu ya pili. Kwa hiyo kama mkao wa kula ni kwamba akileta tu sehemu ya pili basi moja kwa moja ni kwamba nitakuletea. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuona mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.